Suratul Adiyat imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa katika kifungulio cha sura hii kwa farasi wa jihadi, kwamba hakika mwanadamu bila shaka ni mwingi wa kuikufuru neema ya Mola wake mlezi, na kwamba juu ya hivyo katika akhera bila shaka atakuwa ni shahidi dhidi ya nafsi yake kwa aliyokuwa nayo, na kwamba bila shaka yeye kwa kuyapenda mali ni bakhili na mwenye choyo juu yake. Na hatimaye ametaja habari za kufufuliwa na akazindua kuwa ipo hisabu na malipo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Wal-'adiyati dhabha.
Na hapa kwa farasi wendao mbio wakipumua,
Falmuriyati qadha.
Na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini,
Falmughirati subha.
Wakishambulia wakati wa asubuhi,
Faatharna bihi naq'a.
Huku wakitimua vumbi,
Fawasatna bihi jam'a.
Na wakijitoma kati ya kundi.
Innal insana lirabbih lakanud.
Hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi.
Wa innahu ala dhalika lashahid.
Na hakika yeye mwenyewe bila shaka ni shahidi wa hayo.
Wa innahu lihubbil khairi lashadid.
Naye hakika bila shaka ana nguvu za kupenda mali.
Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur.
Kwani hajui watakapofufuliwa waliomo makaburini,
Wa husila ma fis sudur.
Na yakakusanywa waliomo vifuani.
Inna rabbahum bihim yawma idhil lakhabir.
Kwa hakika Mola wao mlezi siku hiyo bila shaka atakuwa na habari zao wote.